Vifaa hivi vinapokelewa kipekee kabisa kutoka kwa marafiki. Mwanzo walikuwa wadau wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, sasa wamekuwa marafiki wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana marafiki hawa, kuwapongeza sana wadau hawa kwa kazi nzuri walioifanya ya kununua vifaa hivi ambavyo kwa kweli tunaweza kuwa sasa na sehemu ya kuanzia. Maanake hapa vinahitajika vifaa vichache, chumba kiwe kimekamilika tayari kwa ajili ya upasuaji, wakati tukisubiri serikali ikiwa inajipanga kwa ajili ya kuleta vifaa zaidi. Sasa wadau hawa walikusanya fedha hizi kutoka kwa wadau wengine ambao kwa kweli kila mmoja aliweza kuchangia kwa kadri alivyoweza, na pamoja na kwamba kuna kamati maalum ambayo ilikuwa inashughulikia jambo hili na wamefanya kazi nzuri sana, lakini kwa kuanzia niwapongeze sana Umoja wa Wanawake Tanzania kwa maana ya UWT wa Chama cha Mapinduzi, ambao wazo hili pia walilipokea vizuri na kwa kweli wakashirikiana vizuri, kwa sababu hoja ilikuwa ni mwanamke, na ndio maana vifaa vimeletwa hapa kwa ajili ya upasuaji wakati wa kujifungua mwanamke au hata yule ambaye anajifungua katika hali ambayo pengine hahitaji upasuaji pia anaweza akasaidika kwa kutumia vifaa hivi. Sasa kwa nini nimewapongeza Umoja wa Wanawake? Kwa sababu jambo hili lilifanyika kipindi ambacho huwa tunasherekea siku ya mwanamke duniani mwezi wa 3, na kipindi hicho mwenyekiti yuko karibu kabisa. Sogea hapa mwenyekiti. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania mkoa wa Chama cha Mapinduzi alikuwa Mwalimu Oliver Kibona, na kwa kweli alifanya kazi nzuri sana ya kutoa ushirikiano kwa kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na Noela Msuya pamoja na kamati nzima, na mimi nilikuwa sehemu kama sehemu ya umma wa Wanambeya. Kwa hiyo harambee ilifanyika mwaka 2020, na kipindi kile watu wengine walitoa ahadi, wengine walitoa fedha taslimu, lakini wale ambao walitoa ahadi, nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana, kwa sababu wengi wao wametimiza zile ahadi, na ndio maana tumeweza kupata hicho kiasi cha fedha ambacho tumekipata. Sasa fedha ambazo tulikuwa tumezipata pamoja na uwekezaji ambao wameufanya kwa sababu ya ubunifu ambao waliopata baada ya kuona sasa kazi ambayo tulikuwa tumekusudia kuifanya imefanywa na serikali, kwa sababu mwanzo tulitaka kujenga wodi ya kina mama hapa, lakini sasa serikali imejenga wodi, kwa hivyo hatuna haja tena ya kujenga wodi, lakini kwa sababu mawodi yamejengwa na vimejengwa, lakini vinahitajika vifaa, wakaona sasa tununue vifaa, na vyo vifaa vimenunuliwa hapa. Kwa hivyo pia niwapongeze sana kamati hii kwa ubunifu, kwa sababu zile fedha zingeweza kukaa tu, kila mtu anawaza zitaibiwa, zitaibiwa, lakini wakachukua hatua hiyo ya uthubutu, wakaenda kuwekeza fedha hizi katika mfuko wa uwekezaji wa UTT, na sasa fedha ikaweza kuzalisha hata tumeweza kupata hizi mashine hapa. Kwa hiyo nawapongeza pia kwa ubunifu. Sasa mimi kama mbunge wa jimbo la Mbeya mjini niwashukuru sana wadau hawa, niwashukuru sana marafiki hawa, na naamini kwa kweli wataendelea kufanya hivyo. Lakini wale ambao tulikuwa tumechanga na wale ambao pengine walikuwa na wasiwasi kwa sababu hawajasikia kama tumeshaanza kujenga hiyo wodi ya kina mama. Wodi ya kina mama tayari serikali imeshajenga. Sasa hapa tunachosubiri ni vifaa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, na kwa jambo hili lilivyofanyika kwa ukubwa, na hasa ukizingatia ni jambo ambalo kwa kweli limefanywa katika utaratibu ule ambao ni watu tu binafsi wamekusanyika pamoja wakapata wazo hili kwa kushirikiana na hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Kwa kweli ni jambo la heri sana, na kwa hivyo niwatie moyo wale ambao huwa mnaitwa kwenye michango kama hivi, mkiona vifaa hivi naamini mtaviona kwenye picha, mtapata picha kwamba zile fedha zilizokusanywa sasa zimefanya kazi gani. Na kwa hivyo tutakavyowahitaji ili muweze kushirikiana na sisi kwenye hatua zinazofuata, basi msisite, kwa sababu fedha zenu zinakuwa salama, na kwa kweli tunazifanyia kazi kwa kadri tunavyoona kwamba lile lengo ambalo tulikuwa tumelisema linatimia.
Mwaka 2020 katika maadhimisho ya siku ya mwanamke tuliweza kufanya harambee kama unaikumbuka, kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa mdau mkubwa mmoja wapo, na tuliweza kupata kiasi cha shilingi milioni 110, na mwaka 2023 tukaweka fedha hiyo katika mfuko wa uwekezaji wa pamoja UTT, ikaongezeka faida ya milioni 16 na kuwa jumla ya kiasi cha shilingi milioni 126. Pia tulipata mifuko ya simenti 448. Baada ya kuona muda unaenda na pesa ipo bila kutumika, lengo lilikuwa ni kuboresha huduma ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Wanakamati tuliwashirikisha viongozi wa hospitali na kuona kuna jambo tunaweza kulifanya kwa haraka.
Baada ya kikao tuliona jengo la kisasa la upasuaji limekamilika na halina vifaa. Hivyo kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa tuliona kabla ya kuanzisha fundraising nyingine ni vizuri pesa iliyopo ianze kununua vifaa ambavyo vitaenda kusaidia wananchi, haswa kina mama. Tayari tumekwisha nunua vifaa kama vinavyoonekana hapa mbele yako, ambayo tumenunua patient monitor ambayo tumenunua kwa milioni 10, anesthetic machine kwa milioni 63 na operation bed electric kwa milioni 29, kufanya jumla kuu kuwa milioni 102 na tumebakiwa na milioni 21. Pia tuna mifuko ya simenti 448 na kokoto trip 5 na toroli moja. Tunapenda kukushukuru sana wewe mwenyewe kama mdau namba 1 ambaye ulitusaidia kwa kiasi kikubwa kufikia lengo letu hili ambalo tumefikia. Lakini pia tuwashukuru na kutambua wadau wote wa mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya ambao waliweza kutusaidia. Tulikuwa tuna harambee ambayo hata kuna watu ambao waliweza kujitolea shilingi 500, shilingi 1000 kwenye namba yetu ya M-Pesa. Kwa hiyo kila mwana Mbeya alishiriki katika harambee hii.
Sisi kama wawakilishi wa taasisi tunashukuru, tumepokea mashine ya usingizi, tumepokea kitanda cha upasuaji, tumepokea na monitors ambazo zinaangalia maendeleo ya mgonjwa.